Kwanza kabisa natamani tuanze kwenye eneo hili. Naomba tuanze kwanza na mratibu wa michezo TAMISEMI ili tuzungumze kidogo kuhusiana na mashindano haya ambayo yanakwenda kuzinduliwa hapa katika mkoa wa Tabora. Kwanza karibu sana Tabora, na tunao furaha kuwa na nanyi kuelekea katika uzinduzi wa mashindano husika.
Asante sana.
Sawa, naomba tuanze na eneo hili kwanza. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 7 ya mwaka wa 2022. Naomba kufahamu mpaka sasa hivi pengine hali ya maandalizi kuelekea katika uzinduzi wa mashindano yenyewe umefikia katika hatua gani, kwa faida ya msikilizaji ambaye anatusikiza kutokea Tabora na maeneo mengine?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunashukuru sana kwa kipindi hiki maalum kabisa kwa ajili ya maandalizi ya michezo ambayo inakwenda kuanza katika mkoa huu wa Tabora.
Ndio.
Kwa ujumla maandalizi yapo katika hatua nzuri sana ya ukamilishaji wa vitu vidogo vidogo katika viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya mashindano haya, na waratibu wa michezo kutoka ambao ni wataalamu wa michezo itakayoshindaniwa katika mashindano haya wapo tayari mkoani Tabora na wanaendelea kufanya maandalizi ya mwisho mwisho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanyika katika viwango bora. Nitoe shukrani kwa uongozi wa mkoa wa Tabora ukiongozwa na Mheshimiwa Dr. Batilda Burian kwa namna ambavyo wameongoza maandalizi ya miundombinu yote muhimu inayotakiwa kwa ajili ya mashindano haya, lakini na viongozi wote wa serikali, katibu tawala mkoa, mkurugenzi wa manispaa, mheshimiwa mkuu wa wilaya, wote kwa pamoja wamekuwa na ushirikiano mkubwa kwa kupitia watendaji wao ambao ni maafisa elimu tulioambatana nao katika kipindi hiki. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba maandalizi yaliyofanyika katika mkoa wa Tabora yanaruhusu kabisa michezo kuanza katika viwanja vya Tabora wavulana, Tabora wasichana, lakini kwa michezo michache tutakuwa na viwanja vitakavyotumika vitakuwa chuo cha uhadhiri Tabora pamoja na ukumbi wa chuo cha ualimu Tabora.
Ndio. Sana, pengine mnatarajia kuwa na michezo mingapi au aina ya michezo ambayo itakuwepo katika mashindano menyewe kwa maana ya msingi pamoja na sekondari?
Kwa upande wa UMITASHUMTA kwanza tunatarajia kuwa na washiriki wasiopungua 3900 katika UMITASHUMTA.
Hii ni kwa upande wa UMITASHUMTA. Okay.
Na UMITASHUMTA michezo ambayo inashindaniwa ni mpira wa miguu kwa wavulana na wasichana, lakini tuna mpira wa miguu maalum. Huu unachezwa na wenzetu wenye changamoto ambao ni watoto wenye viziwi. Kwa hiyo wao wanacheza soka, wanaita soka maalum.
Yeah.
Lakini tuna mchezo mwingine unaohusisha watu wenye mahitaji maalum, wale wenye uoni hafifu au wasioona, unaitwa mchezo wa goal au goal ball. Lakini kutakuwa na netiboli kwa ajili ya wasichana, kuna mpira wa mikono wavulana kwa wasichana, mpira wa wavu wavulana kwa wasichana, lakini kutakuwa na riadha inayohusisha wavulana kwa wasichana, lakini pia riadha ya watoto wenye mahitaji maalum, kwa maana wenye ulemavu wa viungo, lakini wasioona na wenye uoni hafifu, wao pia wanashiriki katika riadha maalum.
Okay.
Lakini pia tutakuwa na sanaa za maonesho. Katika kipengele hiki wanamichezo wetu watashindana katika kwaya, lakini kutakuwa na ngoma za asili katika kuenzi na kuendelea kupandikiza watoto wetu kupenda tamaduni na mila zetu. Kwa hiyo kuna kipengele cha ngoma za asili zitakuwa zinashindaniwa, lakini kwa kutambua kwamba mziki wa kizazi kipya umekuwa na nafasi kubwa ya kutoa ajira kwa vijana walio wengi, pia kwa mara ya kwanza mashindano haya yatahusisha kipengele cha mziki wa kizazi kipya.
Okay.
Kwa hiyo tutaona vipaji vingi vya watoto ambao ni wachanga wanaochipukia katika tasnia hii ya sanaa.
Oh.
Kwa hiyo mashindano kiukweli yatakuwa mazuri na ushindani ni mkubwa, kwa sababu mikoa imejiandaa na kila mkoa unadhamiria kuja kufanya vizuri Katika mashindano hapa mkoani Tabora.
Aha, na hii idadi ya wanamichezo 3,000 maanake inajumlisha bara pamoja na Zanzibar.
Ndio.
Aha, okay.
Wenzetu wa Zanzibar kwa mara ya kwanza pia wanashiriki katika mashindano ya UMITASHUMTA. Walikuwa wanashiriki miaka yote kwenye UMISSETA, lakini mwaka huu pia wanashiriki katika UMITASHUMTA, na wao wanashiriki katika UMITASHUMTA, wanashiriki kama kanda.
Ndio.
Kutakuwa na kanda mbili, ya kanda ya Unguja pamoja na kanda ya Pemba. Lakini kwenye UMISSETA wameongeza idadi ya ushiriki wao, walikuwa wakishiriki kama kanda na sasa wanakuja kama mikoa. Kwa hiyo mikoa minne kati ya mikoa mitano ya Tanzania Zanzibar mwaka huu atakuwa katika mashindano hapa Tabora.
Sawa, hii ni kwa upande wa ngazi kwa maana ya shule ya msingi, kwa maana ya UMITASHUMTA.
Shule ya msingi ndio.
Na kwa upande wa sekondari pia ikoje pia?
Kwa upande wa sekondari mchezo unaoongezeka ni mchezo wa kikapu, basketball, na michezo hii mingine ukiondoa hii michezo ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo wao wanashiriki mpira wa miguu wavulana kwa wasichana, wana hiyo basketball wavulana kwa wasichana, wana mpira wa mikono wavulana kwa wasichana, mpira wa wavu, lakini wana nyongeza ya mchezo wa tennis pamoja na mchezo wa jadi wa bao, lakini pia wanakuwa na hizi fani au michezo ya jukwani ambayo ni kwaya, ngoma pamoja na mziki wa kizazi kipya.
Amezungumzia idadi ya wanamichezo. Nimesikia takriban wanamichezo 3,000 kwa shule ya msingi.
Kwa shule ya msingi, kwa ngazi ya msingi.
Aha, lakini kwa upande wa sekondari bado hajagusia, si ndio? Labda mwanzo kwanza ningefahamu kwa jumla ya wanamichezo, kwa maana kwa upande wa shule ya msingi ambao wamewataja, lakini pia kwa upande wa sekondari. Lakini pia swali langu la pili, hali ya miundombinu ipoje kwa maana ya viwanja? Kuna michezo mingi ambayo ameitaja, ni siku chache tu ambazo ama siku kadhaa ambazo tunazihesabu kuelekea kwenye mashindano menyewe ama kwenye michezo husika.
Kama nilivyosema, kwa upande wa UMITASHUMTA tuna idadi ya wanafunzi na walimu 3,900, na upande wa sekondari tuna washiriki 4,200. Wao wanaongezeka kwa sababu ya ile nyongeza ya wanamichezo kutoka Zanzibar. Kwa hiyo tuna kwa pamoja hapo utaona matukio haya mawili yatajumuisha wanamichezo zaidi ya 8,000 watakaokuwa katika mkoa huu wa Tabora. Lakini hao ni wanamichezo pamoja na walimu, hatujajumuisha maafisa wanaoambatana kutoka katika mikoa yao. Kuna maafisa michezo kutoka wa halmashauri, maafisa utamaduni wa halmashauri, lakini kuna maafisa elimu wa msingi na sekondari. Katika mashindano hayo nao watakuwepo. Kwa ni idadi kubwa sana ya washiriki karibia 10,000 watakuwepo kwa kipindi hiki cha wiki tatu katika mji huu wa Tabora. Lakini niseme tu kwa maandalizi ya viwanja kama nilivyosema, kwa ushirikiano wa uongozi wa serikali ya mkoa, lakini kwa na ofisi ya Rais TAMISEMI kumekuwa na uratibu mzuri wa maandalizi ya viwanja. Viwanja ambavyo vinatarajiwa kutumika hadi kufikia kesho, maandalizi yake ambayo ni maandalizi madogo madogo, kwa maana ya kufunga sasa neti, kuweka magoli, hizo ndio kazi zinakamilishwa. Lakini ujenzi ule uliokuwa unafanyika tayari umefika katika hatua za mwisho. Kwa viwanja ambavyo tunalenga kuvitumia katika mashindano kwa mfano ya UMITASHUMTA vipo tayari, na kuna viwanja vingine vile ambavyo vimejengwa kupitia mradi ambao ulikuwa unatekelezwa hapa Tabora katika kuendeleza kituo cha maendeleo ya michezo, kwa maana ya kituo cha kufundishia michezo Tabora wavulana. Kuna kazi ambazo zitaendelea baada ya mashindano haya ya UMITASHUMTA na UMISSETA kukamilika. Kwa hiyo kwa maana ya miundombinu itakayowezesha mashindano haya kufanyika ipo katika hatua za ukamilishaji, na hilo hatuna mashaka kwamba vitatumika na vitakuwa viwanja bora tu kwa ajili ya mashindano haya.
Sawa, na hali sasa pengine ya kiusalama, afya kwa wanamichezo, ningetamani pia kusikia hili mratibu, kwa faida ya yule ambaye Swaiba ambaye anaendelea kutufuatilia kwa sasa kupitia UFR.
Tunashukuru sana. Kuna kamati ambayo ya wenyeji ambayo inaongozwa na katibu tawala wa mkoa, kwa ukaribu zaidi inasimamiwa na katibu tawala msaidizi sehemu inayosimamia elimu ambayo ni afisa elimu wa mkoa tuliye naye, na Imefanyika kazi kubwa kwa maana ya kuhakikisha kwamba huduma zote za kimsingi kwa ajili ya kuwalinda wanamichezo zinakuwa sawa, lakini kwa maana ya usalama katika ngazi ya mkoa, mwenyekiti wa kamati ya usalama wa mkoa ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ametuhakikishia kwamba wanamichezo katika kipindi chote watakachokuwepo mkoani Tabora, ulinzi na usalama utaimarishwa katika maeneo ambayo watakuwa wanayatumia. Lakini kwa mkoa wa Tabora umekuwa mkoa tulivu, kwa hiyo hakuna matishio ya kiusalama Kwa wanamichezo wote wanaokuja Tabora pamoja na viongozi watakaoambatana nao, tunaamini kwa kipindi chote hiki watakuwa salama watakapokuwa katika mkoa huu.
kabisa. Sawa, George.